Karibu, naitwa Johannes John na leo tunayo topic au tunayo mada inayosema hivi: hivi ni vitu vitano ambavyo ni wajibu wa mwanamke kwako mwanaume. Na ukigundua mwanamke huyo hakutimizii haya mambo, basi ni muda wa kumpiga chini, ni muda wa kumove on, kuangalia maisha mengine, kwa sababu unaweza uvumilie donda kwenye maisha yako alafu baadaye ukute unajuta. Na hivi ni vitu vya kawaida, kwa sababu asipovifanya kumbe kuna watu watakuwa wanawafanyia na wewe umeshafukiwa kwenye shimo na maisha yako yanakosa ile thamani mbele ya mwanamke wako. Sasa haya ni mambo ambayo mwanamke yeyote awaye duniani, kama umeingia kwenye mahusiano lazima akufanyie, na kama akufanyie, jua sasa huu ni muda mwafaka wa kufanya maamuzi ambayo hutoanza kuangalia usoni. Kitu cha kwanza kabisa lazima ukiangalie na ukijue. Unashangaa ni mwanamke, lakini ukimpigia simu hapokei simu zako, wala unashangaa hakupigii simu kwa jambo lolote. Message wewe unatuma hajibu na hajawahi kutumia message kabisa. Sasa ukiweza kuona indicator kama hii, jua sasa huyo mwanamke kuna yale mapenzi mahaba yenu, kuna sehemu yanaenda. Kama ni simu, kuna sehemu nyingine anapiga simu. Kama ni message, kuna sehemu nyingine anatuma message, ila sio kwako. Sasa ukiona wewe huoneshi, haupewi ile thamani kama mwanaume, ya nini uzidi kuumia? Tafuta mwingine ambaye ataweza kuona ile thamani yako na kukupigia simu, kutumia message kama wewe unavyofanya kwake. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulizingatie, ulifanyie kazi kabla halijaleta matokeo fake au matokeo hasi, ni ile unashangaa hakupi mapenzi na hakujali. Sasa ukiona umemleta kwa ajili ya mapenzi na ndo chanzo cha mahusiano yenu, lakini kile kitu ambacho amekuja kukifanya kwako hakitimizi. Kama ni tendo hakupi kabisa. Yale mapenzi, kukujali, kukuthamini kama mwanaume, kukunyoshea nguo, kukutandikia kitanda, muda mwingine kukuandalia chakula, yaani vile vitu vyote unajifanyia wewe. Sasa ukijiuliza wewe umekuja au umemleta kufanya nini? Ukiangalia hakuna zaidi, anakula, unahudumia, unampa chakula, unafanya kila kitu. Sasa huu ni muda wa kumkimbia na kumpiga chini, kwa sababu huyo hatambui ile jukumu lake kama mwanamke kwako. Lakini jambo la tatu ambalo hili sasa usilivumilie na umpige chini huyo mwanamke, kwa sababu atakutesa. Ni unashangaa hakuheshimu kabisa. Mwanzoni mlipoanzisha mahusiano yale, alikuwa ni mwanamke ambaye yuko humble, anakuheshimu, anakuweka, anakupa ile thamani yako kama mwanaume. Lakini baada ya muda unashangaa ile heshima kama giza fulani limetokea hivi, alafu limeondoka kabisa, huna tena. Sasa ukiona ishara hii, jua hii ni hatari. Usikubali hata kidogo, kwa sababu ukikubali basi atakayekuja kunyanyaswa, kuteswa, kudharaulika hapa duniani wewe. Sasa kabla hayo yote hajatokea kwenye maisha yako, bora chukua maamuzi mapema ili utafute namna ya kutengeneza heshima kama mwanaume ndani ya mahusiano. Lakini jambo la nne ambalo hili akilifanya mpenzi wako, jua hii ni hatari na usikubali kabisa kama mwanaume. Jua sasa hii amevuka mipaka. Unashangaa hakusikilizi kabisa. Yani yawezekana kuna vitu anaweza asikusikilize kwamba either alikuwa busy anafanya mambo, hili sizungumzi hilo. Sasa hakupi masikio yake tena, yani hakupi nafasi. Ukiongea anaona ni kama utumbo fulani unaongea, ukiongea anaona kama unampigia kelele, ukiongea anaonekana kama wewe yeye ni kama mtu ambaye hana point ya msingi, ni kama yani you are nothing to her. Sasa ukishaona ile nguvu ya kusikilizwa imepotea kabisa, kwa hiyo ina maana hiyo itakutengenezea hata kwenye mazingira ya kutengenezea ile hali ya kutojiamini. Hata ukiwa kwenye watu, basi jua huyo ni sumu ambaye anataka kuue kimya kimya. Sasa cha kufanya wewe mpige chini. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo ukiliona hii ni excess, unashangaa hakuhudumii tena. Hakuhudumii tena, kwa sababu jukumu la mwanamke unashangaa inabidi akuhudumie kama mtoto, yani akupe zile huduma zinazohitajika. Kwa sababu kumbuka, wewe ni mwanaume ambaye unapambana, unatafuta fedha. Labda kama ni mwanaume ambaye unakaa tu, hujishughulishi, hufanyi mambo yote ya kuboresha maisha, basi mwanamke anaweza achoke aseme huyu hanifai. Lakini kama unapambana, unatimiza majukumu yako, unatafuta hela, lakini at the end of the day unashangaa yule mwanamke anakuwa hawezi akakuhudumia hata vile vitu vidogo vidogo kama kukuandalia chakula, kukufulia nguo, yani vile vitu ambavyo ni vya kawaida, majukumu ya mwanamke pale ndani.
Sisemi ni yote, unao uwezo na wewe wa kumsaidia, lakini vile vitu vya msingi kabisa ambavyo ni kazi ya mwanaume. Au muda mwingine hakuhudumii hata kwenye masuala ya tendo, hakutaki kabisa, nataki kabisa mshirikiane tendo. Sasa ukiona hivi, zinduka, toka usingizini, jua sasa hapa naibiwa, hapa sasa naumizwa, hapa sasa ni hatari. Bora uchukue maamuzi, piga chini na maisha yako yaendelee. Na hapo ndo utakuwa umefanya jambo ambalo litarudisha ile heshima yako na utaweza kuwa bora hapa duniani. Asante sana.